Niko tayari kukufa. Na sitatoka hapa, toki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda. Hakuna.
Hii ni ngapi? Moja ni ngapi? Ni hizi.
Mimi nautaka 100 lakini nataka unitumie ngili zote mbili.
Ngiri. Hiyo ni ngapi? Eh? John Mwema. Sawa. Si nimekuwekea ndio. Ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao. Eh? Habari yako? Yaje? Tuliongeanga na wewe tukakubaliana. Kwani wewe hutaki kufanya vile nilikueleza? Sawa, enda backline basi. Enda backline. We, nisaidie kufunga hivi vitu sasa.
Anajua kupeana change lakini
Anajua mpaka mahesabu akituona anaanza kukimbia.
Hata anasikiza simu.
Naomba munifunge jela.
Tukufunge jela.
Na kama munifunge mimi nitaendelea tu.
Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu. Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu pamoja. Apelekwe backline.
Nakwambia ukweli.
Utapewa mahali pa kufanyia
Kile ni kweli.
Nakupatia mahali ufanyie kazi.
Hata mimi nitachukua vipindi.
Ah, tuchukue.
Mimi nataka huko tu ndio.
Ah, tukupeleke mahali utafanyia kazi. Tuma video, waambie tunakupeleka mahali unafanyia kazi. We, naomba hizi vitu zifunge pamoja.
Mimi hapa sitoki na mzunguta kazi yangu.
Na chief amekinga litter bin na hawa
Mzunguta kazi yangu.
Hiyo ni lita bini kwa hapo, toka.
Mzunguta kazi yangu. Mzunguta kazi yangu nini?
watu ya troli huko nyuma.
Pole pole tumpeleke backline. Tumpeleke mahali atafanyia kazi vizuri bila kufunga njia. Hey, saidiana hii vitu haraka.
Niko tayari kukufa. Na sitatoka hapa, toki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda. Hakuna. Hakuna mahali naenda. Hakuna.
Ufunge njia. Ulikuwa unaongea vizuri, sasa umeanza kuchange.
Na sasa kwa nini?
Wewe mwenyewe unajua ufai kuwa hapa. Si tukupeleke mahali ufanyie kazi mahali pazuri.
Naona huko
Fanya hivi.
Kwa nini nataka mimi
mpesi kutupipa picha.
Funga mizigo yako tukupeleke mahali unafanyia kazi kama waka mwingine.
Mbona yangu isitoke mbaya?
Kuliko maneno mengi. Mzae sifunge kuliko uitio gari ya hoka.
Nataka nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbua watu kwa njia. Hasa ukifunga njia hii nini unafanya ndugu?
mimi naomba kukufa. Sitoki hapa. Sitawahi toka.
Hapana.
Sitoki.
Kuwa na heshima pia kwetu tufanye kazi.
Sitoki.
Hatuwezi kuwa tunatafuta oda wewe unaleta jisoda.
Hakuna kutoki.
Wacha tukusaidie tukupeleke mahali mzuri.
Hakuna mahali naomba sitoki.
Eh? Sasa ufunge njia.
Sasa wewe na
Hii ndio niko kando ya barabara.
Hapa ni kwa walkway.
Nani? Hebu ngojea mimi.
Nataka nikusaidie nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbuliwa. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie.
Customer wangu wanazoea hapa. Sasa
We, kuja ni nataka nikupeleke mahali utasumbuliwa.
shame on you.
Nataka nikupatie long term solution. Weka vitu yako vizuri nikupeleke.
Huyu ndio mwenye kinara sasa.
Nataka nikupatie backlane.
Na anakuambia.
Funga vitu yako nikupeleke mahali utafanyia kazi kila siku.
Huyu anakupatia shimo. Bali utaisumbuka tena.
Funga. Funga ukuje unifuate.
Hapa tu
Hapana, nataka nikutoe hapa watu waweze kupita vizuri.
hapa tu nimezoea.
Nikufanyie kazi.
Kama una shughuli hapa jamaa uwekwa hapa hivi ndani ya hii gari sasa.
Hebu nikuulize, kuna oka mwingine ako hapa?
Wewe.
Nijibu tu. Kuna oka mwingine unaona ako hapa?
Hebu nikuulize.
Nijibu kwanza yangu. Kuna oka mwingine ako hapa?
Ni wengi wengi sana.
Wako wapi? Sawa, twende unionyeshe. Nionyeshe oka yupi hapo kwa hapa. Wote wametoka. Mbona ni wewe peke yako unataka ubaki? Mbona usiende backline mahali wengine wako? Nikupeleke mahali ambapo utasumbuliwa. Lakini ukikuja kufunga njia hivi, hii ni kumaanisha nini?
Mimi sijafunga njia, mimi niko kando ya barabara.
Kwani hapa ni kando? Hapa hii ni walkway.
Mimi niko kando.
Wacha nikuelezee sasa.
Hapa ni kando, hapa ni kando.
Nisikize basi.
Barabara ni huko.
Sawa. Oh, nisikize utulie.
Ndio.
Nataka nikutafutie mahali ambapo utasumbuliwa, mahali hakuna mtu anapita, mahali wakazi wengine wako, na wewe uuze. Nisikize kwanza nimalize.
Kama wewe penye haupiti.
Sikiza.
Wewe utakuja huko kununua huko.
Sikiza. Angalia. Nitakuja kununua huko. Tuenda hata nitanunua vitu ya 500 saa hii. Na ukae hapo mahali nitakupeleka. Sawa sawa? Si iko sawa? Tuende na nitanunua vitu ya 500 na nikuanzishie biashara hapo. Sawa? Tuende hivi.
Chukua tukusaidie hata tukusaidia.
Songa hivi tusaidie kubeba, tuende huko backline. Beba hivi tuende, na mimi ndio wa kwanza na kufungulia biashara.
Twende hivi mzee sasa. Wewe sasa ni rafiki yangu. Twende na kufungulia biashara mimi. Na mtu yeyote asikae hapa, kama una ukai mwingine atoke. Nataka nikupeleke na mimi ndio nitakufungulia biashara huko wa kwanza.
Mahali mimi
Mosira
kunanitesa nini?
Mimi nataka nikutafutie suluhisho, long term solution. Vitu yake yote ndio hii, mfuate.
bana.
Alafu hawa wenye
Unaoka? Unaoka mwingine unaona hapa?
Hautaisumbuliwa tena na mtu.
Unaoka mwingine?
hawa
Sasa
malaini na wanataka kwani
unaoka umeona pale? Twende unionyeshe oka. Unaoka wapi?
Masaa ya hoka bado haijafika.
Unaoka wapi unaona? Habari yako? Hawking hairuhusiwi hapa. Hii ni hawking. Nani mwenye hii? Naomba mzee utoe, peleke mahali ambapo utafanyia biashara. Sasa tunaona huyu tumemtoa. Tunampeleka backlane. Tufuatane kwenda backlane.
Twende, twende upate shida.
Ule pia wa ile vitabu ambiwa kwenda backlane.
Siamuke uende upate
Tuende backlane. Hawking hairuhusiwi hapa. Naomba sasa mzee uweze kufunga kwa heshima. So unaona huyu amefunga, amekubali. Na huyu ndiye anakuanga mgumu zaidi. Tunajua ndiye anakuanga mgumu zaidi kutoa. Ikiwa amekubali kutoka, si hata nyinyi mtoke muende backlane kama yeye, kwa sababu mkikaa hapa atarudi. Naomba tu mtoke kwa heshima. Kila mtu afunge kwa sasa. Muende backlane. Na mtoke. Hawkers wamerudi kwa frontage. Warudi mahali wamewekewa backlane. Mzee. Si duka ya mtu hapa, ni mahali watu wanapita. Fungue njia. Hata ni vizuri huyu jamaa kwa wapi ananieleza vizuri, nitamlipa leo yake ya siku.
Hata kama wamelipia
Leo wewe kumbe unajua.
nje.
Nyumbani.
Muziki ni kwa nyumba.
Watu vitu zao zitoshea kwa duka ndani. Kumbe unaelewanga hii maneno.
Na kumbe unajua hiyo maneno.
Huyu anafaa apewe kazi ya kanjo sasa.
Wewe kwanza leo
Tampatia kazi.
Hawking
Ndani.
ni wale wako nje.
Kama hizi.
Sasa hao wenye wako huko nje ni maoka pia.
Hata hao ni hawkers. Wewe kumbe ni mwerevu.
Ndio
Hebu fungua hizi sasa ni mpromote mbili na Gachacha ampeleke mahali atakaa. Hii unauza aje? Hii. Vini yako wapi? Hebu shika hii. Na hii. Ya watoto kusoma.
A E I O U.
Wacha nimpromote. Hii ni moja ni ngapi? Hii ni ngapi?
Moja ni ngapi?
Ni hizi.
Mimi nauza 100 lakini nataka unitumie mbili zote mbili
Ngiri.
ndio wewe kunisumbua.
Sawa. Sija kusumbua, leta nakuwekea
Unanisumbua sana.
Sawa, mfungie vizuri basi.
ngiri. Nipatie namba ya simu nikuwekee ngiri moja. 07 16.
1 9
Ndio hiyo. Hiyo ni ngapi?
1
Wewe hii ni 100. Hiyo ni ngapi?
1
Nataka wewe mwenyewe useme ni ngapi?
1,000.
1000. Nimenunua hizo mbili kwa dhao. Unaitwa John? John Mwema? Sawa. Si nimekuwekea ndio, hebu confirm simu yako tuone kama imeingia. Leta simu yako. Alafu muende na chairman akuweke mahali utafanyia kazi kuanzia leo. Huyu ndio chairman wa Hawkers. Si unamjua?
Umesikia?
Huyu ndio chairman wenu wa Hawkers.
Umeiona ngiri?
Unamjua? Hebu soma.
Sawa.
Nataka nimefungulia biashara leo. Ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao.
Sawa.
Si uko sawa?
Hadi ameshtuka.
Sasa asirudi pale.
Sasa usirudi pale, usirudi pale. Chairman, panga yeye mahali.
Hata rudi.
Ameshtuka.
Hii ni Christmas.
Panga yeye mahali atafanyia kazi bila kusumbuliwa na askari wetu kwamba ako kwa walkway. Si ndio ndugu yangu? Siko sawa?
Kuanzia leo.
Na mimi
Na ndio hii namba yangu, ukisumbuliwa unanipigia. Wako wapi? Nataka wale askari wote tulikuwa nao muende na chairman wa Hawkers ampeleke mahali Moilen yenye kuna space kubwa, mahali atatandika vitu yake. Si ndio? Ukiwa na shida mzee unipigie ama ukuje kwa ofisi. Sawa sawa? Siko sawa?
Umesikia?
Asipatikane pale sasa.
Sawa sawa?
sawa tu, lakini
Na pale usikuje kufunga njia. Sawa.